Tulia muda na wakati huu tunapoenda kuyasikia maneno matakatifu ya Mungu, niweze kukualika mahali hapa tunaposikia neno la Mungu kwa ufupi sana, na hapo baadaye tutaendelea kuyasikia maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Basi niweze kuwakaribisha mahali hapa katika mkesha mkubwa wa kusifu na kuabudu. Ni mkesha ambao tulikuwa tukiusubiri kwa muda mrefu. Tunasema ya kwamba yawayawai na sasa yamekuwa. Na muda na wakati huu tunapoenda kuyasikia maneno ya Mungu, basi andaa moyo wako. Tambua ya kwamba usiku wa leo liko tumaini jipya juu ya maisha yako. Tambua ya kwamba usiku wa leo iko neema ambayo Mungu anakwenda kuiachia juu ya maisha yako, kwa sababu Mungu ni yule ambaye anatenda kwa neno, na hata usiku wa leo atakwenda kutenda na zaidi ya kutenda. Basi muda na wakati huu nisipoteze muda sana. Fungua Biblia yako katika kile kitabu cha Yoeli. Fungua Biblia yako katika kile kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 2 kuanzia ule mstari wa 25. Neno la Bwana linasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu na jeshi kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayarika tena. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo liko tumaini jipya juu ya maisha yako. Neno la Bwana linasema katika usiku wa leo ya kwamba usitayarike, kwa sababu Mungu yupo katikati yako. Sikiliza mpendo, usiku wa leo liko tumaini jipya tena ambalo Mungu analitenda. Toka tumeuanza mwaka na hata sasa tunaelekea mwishoni mwa mwaka. Yamkini kuna jambo ambalo unapitia, lakini tarajia ya kwamba usiku wa leo kuna jambo jipya ambalo Mungu anakwenda kulitenda. Maana Mungu anasema katika kinywa cha nabii Yoeli ya kwamba ndivyo itakavyokuwa, ya kwamba mimi nitawarudishia ile miaka iliyoliwa na palale, ile miaka iliyoliwa na tunutu, ile miaka iliyoliwa na nzige, na watu wangu hawatatayarika, na kila mmoja atasema ya kwamba mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mpendwa, ni kweli kabisa toka mwaka umeanza umeona ya kwamba hakuna tumaini. Ni kweli kabisa toka mwaka umeanza unaona ya kwamba kila unalolitenda halisongi mbele. Ni kweli kabisa kila unalolitenda unaona halifanikiwi katika jambo la aina yoyote. Lakini nisikilize mpendwa, neno la usiku wa leo Mungu anasema ya kwamba usitayarike, kwa sababu Mungu yuko katikati yako. Ni kweli unapitia katika matendo magumu, ni kweli unapitia katika wakati mgumu, ni kweli unapitia katika vita, lakini nisikilize mpendwa, usiku wa leo neno la Bwana linasema Bwana atakurudishia ile miaka iliyoliwa na nzige, ile miaka iliyoliwa na tunutu, ile miaka iliyoliwa na madumadu. Usiku wa leo Bwana atakwenda kuirudisha upya tena, kwa sababu ni Mungu ambaye anatenda, yeye ni Mungu ambaye anafanya, yeye ni Mungu ambaye anajibu, yeye ni Mungu ambaye anatenda kwa neno. Na usiku wa leo liko tumaini jipya juu ya maisha yako. Ni kweli kabisa ndoa yako imeliwa, ni kweli kabisa kazi yako imeliwa, ni kweli kabisa uchumba wako umeliwa, ni kweli kabisa kila unalolitenda unaona ni kwamba hakuna mpenyo. Lakini nisikilize mpendo, usiku wa leo neno la Bwana linasema usitayarike, kwa sababu Bwana yuko katikati yako, na Mungu akiwa katikati yako hakuna jambo linaloshindikana kwako. Ni kweli kabisa unapitia magumu, lakini usiku wa leo ninakwenda kukutangazia ya kwamba Bwana anasema usitayarike. Katika hayo unayopitia Mungu yuko katikati yako. Katika vita unayopitia Mungu yuko katikati yako. Katika magonjwa unayopitia Mungu yuko katikati yako, kwa sababu anasema yeye ndiye atakayerudisha ile miaka iliyoliwa na tunutu, ile miaka iliyoliwa na palale. Nisikilize mpendwa, mateso unayopitia sio kama Mungu hakuoni. Mungu anakuona. Mungu anachokitaka kutoka kwako ni kusimama na kumwangalia yeye tu, ambaye anasema ya kwamba njooni kwangu na msumbukao, ninyi nyote na msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mungu hataki utayarike, Mungu hataki uteseke. Ni kweli umeteseka toka ilipoitwa Januari mpaka sasa ni Novemba, lakini nisikilize mpendwa, usiku wa leo ninakutangazia ya kwamba Bwana hajakuacha, Bwana hajakuacha uangamie, bali katika hayo unayopitia ipo siku watu watasema hakika tumemwona Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemtumaini Mungu. Nisikilize mpendwa, mtumainie Mungu, yeye asiyeshindwa, yeye asiyeshindwa na jambo, anatenda na zaidi ya kutenda, kwa sababu amesema ile miaka iliyoliwa na nzige, ile miaka iliyoliwa na tunutu, Mungu atairudisha upya tena, nawe hutatayarika tena, utakula chakula na kushiba, na watu watasema hakika tumemuona Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Katika magumu unayopitia, katika vita unayopitia, usikate tamaa. Usijione ya kwamba wewe ni mtu gani, usijione ya kwamba uwepo wa Mungu haupo katika maisha yako, usione ya kwamba Mungu amekuacha, usijione ya kwamba wewe ni mtu tofauti, usijione ya kwamba wewe una dhambi. Nisikilize mpendwa, kwa sababu shetani aliweka mtego juu ya maisha yako, ndio maana umepitia katika yale unayopitia. Lakini usikate tamaa wala usimwache huyu Yesu, kwa sababu yeye ndiye yule aliyetenda jana na leo, na hata kesho atakutendea na atakukumbuka upya tena katika yale unayopitia. Wewe mtumainie Bwana, wewe mshikilie Yesu. Ni kweli kabisa unateseka, lakini huyu Yesu usiku wa leo anasema atakurudishia ile miaka iliyoliwa na tonoto, ile miaka iliyoliwa na parare. Mungu atakurudishia upya tena. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotutesa wapendwa ni kukata tamaa. Nisikilize mtu wa Mungu, katika jambo lolote unalopitia, liwe ni gumu la namna gani, iwe ni vita kubwa namna gani, amini ya kwamba Mungu yupo. Amini ya kwamba ipo siku Mungu atakutendea. Mungu anachokitaka kutoka kwako, usiwe na imani mbili ndani ya moyo wako ya kwamba toka Januari mpaka Novemba Mungu hajanitendea, basi mimi ninakwenda kubadilisha kanisa, basi mimi ninakwenda kutafuta maji ya upako, basi mimi ninakwenda kutafuta kitu kingine. Nisikilize mpendo, usiku wa leo neno la Bwana linasema hivyo vyote ulivyovipoteza Bwana atavirudisha upya tena. Ni kweli mtaji wako umeliwa, ni kweli uchumba wako umeliwa, ni kweli afya yako imeliwa, ni kweli kila unalolifanya lisongi mbele, lakini huyu Yesu anasema ya kwamba yeye yupo katikati yako katika hayo unayopitia. Ipo siku atakuinua upya tena na atakubarikia tena na utakuwa sio yule yule tena. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umemtumainia. Ndipo Sara aliposema katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa 6 akasema, hakika Bwana amenifanyia kicheko na kila atakayesikia atakwenda kucheka pamoja nami. Mwishoni mwa mwaka ninakwenda kutamka baraka juu yako. Nasema ninakwenda kutamka baraka juu yako. Yale unayopitia Mungu anakwenda kukuinua upya. Yale unaona ni magumu, Mungu anafanya kuwa mepesi, na yeye anasema ya kwamba yuko katikati yako, kama vile Sara alivyosema, Mungu ananifanyia kicheko na kila atakayesikia atacheka nami. Na mimi nakutangazia ushindi juu ya yale unayopitia. Mungu ataenda kukupa kicheko, na wale waliokucheka wataenda kucheka pamoja na wewe, kama vile Sara alivyosema, Bwana amenifanyia kicheko. Bwana anaenda kukufanyia kicheko mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni dakika 10 tu, ningeomba tusimame ili tuendelee na ratiba zingine.